Napenda kuwaletea salamu kutoka mamlaka na tunapenda kuambia Watanzania wote kwamba tunashukuru kama mamlaka kuchukua fursa hii ya kuweza kudhamini timu ya under 20 ya Ngorongoro Heroes, kwa sababu historia imekuwa kwamba hii timu imebeba jina la hii hifadhi adhimu ambayo inapatikana kule Arusha, lakini tumekuwa kama hatujawa karibu nayo. Sasa tukasema this time tumeamua, na tumeamua kwa makusudi kabisa kudhamini hii timu na tutaendelea kuidhamini kadri siku zinavyoenda huko mbele. Lakini tunatambua kazi nzuri ambayo hii timu ambayo timu ya hawa vijana imekuwa inaifanya, wote tumeshuhudia wamekuwa wanafanikiwa, na tunatamani kuendelea kuunga mkono juhudi ambazo TFF zimekuwa zikifanya. Pia tunaona fursa hii ya hawa vijana wanavyozunguka kwenye mataifa mbalimbali kuwa mabalozi wetu. Michezo huu kukusanya watu wengi zaidi, kukusanya mataifa mbalimbali, na pia sasa inatupa nafasi sio tu kama team, lakini kama taasisi ambazo ziko ndani ya nchi yetu kujitangaza vitu gani vinapatikana ndani ya nchi yetu Tanzania. Wote ni tunakubaliana kwamba Ngorongoro ni sehemu ya kipekee kabisa, vivutio ni vingi, kuna kreta ile ya Ngorongoro ambayo inafahamika zaidi, lakini tuna Empakai ambayo tunatamani dunia ianze sasa kuifahamu kwa ukaribu. Tuna Olmoti Crater, kuna vivutio vingi, kuna Nasera Rock, kuna makumbusho ya Olduvai pale, kuna Laetoli. Kusema ukweli, sisi tunaona sasa wakati umefika wa kuweza kupaza sauti nje ya mipaka yetu, ukiacha sauti ambazo tunaendelea kupaza za kufanya utalii wa ndani, lakini tunapenda sasa hata majirani zetu hawa additional partners ambao wametuzunguka tunataka wafahamu Tanzania ina vitu gani. Ndio maana tumeamua kushiriki na tunataka kuwatakia timu nzima na viongozi wake michezo mizuri, afya njema, na tunajua watarudi na ushindi. Hatuna wasiwasi na hilo kabisa. Yeah. Sisi tumeipokea maombi. Kwanza sio tu kupokea, tulikuja wenyewe kuomba kujua status ya maendeleo ya timu na tukaambiwa kwa maandishi. Kama mnavyojua, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro ni taasisi ya serikali, so tumekuwa tunawasiliana na TFF na tukaona uhitaji wa haraka ambao tunaweza tukawezesha kwa sasa hivi ni hitaji la wa kusafirisha timu. So tumegharamia gharama za usafirishaji kwa sasa hivi, lakini zoezi la kudhamini ni endelevu na tutaendelea kudhamini timu. Ni mpango wa taasisi kuendelea kudhamini timu kwa sasa.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
My name is Hisham and I'm from Port Said, Egypt, and I watch Global TV.